Eugen_TZ. Subscribe, like and share.
Yes, alright. Karibu tena katika mfululizo wa more detail and more information live kupitia Eugen_TZ. By the way, wakikuuliza naitwa nani, waambie naitwa Eugene, na moja kwa moja karibu tena katika mfululizo wa information za ki-entertainment. By the way, hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Ni kauli ambayo huwa inasikika muda mwingi na wakati mwingi, wakati ambapo jambo fulani ambalo watu wengi walikuwa wanatamani litokee linapotokea. Tunaambiwa kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava Billnass Mafioso amemvisha pete uchumba msanii mwenzake Official Nandy. Billnass amefanya surprise kwa kumfanyia surprise Nandy akiwa jukwani akitumbuiza kwenye kipindi cha Homa cha TVE. Dakika chache kabla ya tukio hilo, Official Nandy aliulizwa swali kama yupo kwenye mahusiano na mtu maarufu, na Nandy alionekana kukataa katu katu kuhusiana na ishu hizo, lakini baada ya hapo Billnass akatokea kwenye jukwaa kama surprise na akamsurprise kwa kumvisha pete kidoleni, ambapo Nandy mwenyewe amekubali. Na maneno ambayo ameyatamka Billnass wakati anamvisha pete Nandy usiku wa leo ni kwamba we have been together kwa kipindi kirefu sana, tumepitia vitu vizuri na vibaya, najua upande wako mbaya, najua upande wako mzuri, but nimechagua pande zote mbili, nakupenda sana. Ni maneno ambayo yameambatana basi na tendo hilo ambalo limefanyika usiku wa leo la kuvishwa pete kwa the African Princess Nandy. Na tunarejea hapo nyuma ya kwamba Nandy aliwahi kuposti tarehe fulani katika ukurasa wake wa Instagram ambayo watu wengi walijiuliza hii tarehe ina nini. Naamini ya kwamba hiyo tarehe ni mwakani, kwa hiyo tunaweza tukasubiri hadi mwakani tukaona ya kwamba ni kweli ndoa ita happen katika ile tarehe ambayo Nandy aliwahi kuposta katika ukurasa wake wa Instagram. Basi akitokea hivyo tutajua kwamba kila kitu ambacho kinatokea right now kimepangwa na kipo katika schedule ambayo imeratibiwa zaidi kiundani zaidi. Kwa hiyo sasa hivi utambue kwamba Billnass pamoja na Nandy sio wapenzi tena, bali ni wachumba ambao official pia wamevishana pete mbele ya macho ya watu wengi, huku wakitizama pia na jamii ya wapenda burudani ambao walikuwa wanatizama kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale katika kipindi cha Homa kupitia TVE. Mimi naitwa Eugene Peter, hii ni Eugen_TZ. Endelea kuwa nasi for the more detail and more information.